Jeshi la Polisi Zanzibar limekana kuwatambua watu wanaodaiwa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja almaarufu mashoga waliokamatwa siku chache zilizopita katika fukwe za bahari visiwani humo. KTV imezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja, kamishna msaidizi wa polisi Suleiman Hassan Suleiman, ambaye amekiri kukamatwa kwa watu 10 katika fukwe za bahari huko Pongwe, nje kidogo ya mji wa Zanzibar, na kueleza kuwa watu hao walikamatwa kwa makosa ya kufanya vitendo vya kihalifu.
Zipo taarifa au lipo tukio limetokea, kama ulivyozungumza, watu 10 kushikiliwa na jeshi la polisi kwa vitendo vya kihalifu. Tukio hili lilitokea tarehe 4 siku ya Jumapili katika kijiji cha Pongwe Beach. Hawa wahusika walipatikana wakiwa maeneo ya Pongwe Beach, na taarifa zilizofikishwa kituo cha polisi cha Chwaka ni kwamba katika eneo hilo la Pongwe Beach kuna vitendo vya kihalifu ambavyo vimetendwa au vinatakiwa kufanyika. Kwa hivyo kama jeshi la polisi walitoka askari na kufuatilia hiyo taarifa na kuwakamata hao watu 10 ambao wameshikiliwa katika kituo hicho cha Chwaka. Taarifa niliyopata mimi ni kwamba walikuwa wanataka kufanya vitendo vya kihalifu. Kwa hivyo sijui ni vitendo gani ambavyo walitaka kuvifanya. Kwa hivyo tutawapata hao watoa taarifa, watawahoji na watatueleza ni vitendo gani ambavyo wanatuhumiwa kuvifanya au walitaka kuvifanya. Basi itapobainika kwamba kuna ushahidi wa hilo, watapelekwa mahakamani, na pasipopatikana na ushahidi wa hayo wanaolalamikiwa, basi wataachiwa na kuendelea na mambo mengine. Mimi ningesema tu kwamba kwanza tunapopata taarifa za matukio ni kufika katika maeneo yale ambayo yanadaiwa kwamba hao watu wamefanya matukio. Lakini pia ni kufuatilia katika vyombo vya sheria ikiwemo polisi kuthibitisha kwamba hao watu wameshikiliwa na kosa gani. Kwa hivyo wakifanya hivyo, kufika maeneo na wakifika polisi, watapata ile taarifa ya tukio ambayo limefanyika. Kwa hivyo ni waase wananchi kwamba tunaposikia vitu kama hivi basi tujaribu kuwasiliana na viongozi wa mkoa ili tupate nini kimetokea hasa.
Mapenzi ya jinsia moja ni kosa ya kisheria nchini Tanzania, lakini bado kuongezeka kwa watu wanaojihusisha na mahusiano hayo ni changamoto kubwa kwa jamii ya Watanzania.